Warahmatullahi wabarakatuh, ahbaba Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Ndugu Muislam, nipo ndani ya Risalatv10 ndani mwa jiji la Manguzi. Kwa kweli alhamdulillah, ziara hii yetu ndiyo ya mara kwanza tunafika katika kitongoji hichi cha Manguzi. Sehemu hii tumekuja kumtembelea rasmi mwanamama ambaye tulipewa maelekezo na uongozi wetu wa Manguzi kumtembelea katika moja mwa kufikiria yapi na yale ambayo yanaweza yakajiri insha Allah, kwa minajili ya kuona kusaidiana kwa ajili ya umma. Kwa kweli nataka nimkabidhi Sheikh wangu ambaye tuliongozana naye, Sheikh Amis Adam. Kwa kweli ataweza kuwanufaisha mengi, ni yapi ametuleta hapa kwa mwanamama huyu insha Allah. Kwa wale wataoguswa insha Allah biidhnillah, inaweza kuwa kheri zaidi kwa minajili ya Allah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah, wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu duniani kote, tumetoka tunakuja Manguzi, ni mbali, karibu ya boda ya Mozambiki. Hapa kuna Waislamu ndugu zenu wako hapa wengi tu, lakini wanahitajia support ili waijue dini ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anamwambia mtume wake, ya ayuhal mudaththir kum fa andhir, ewe uliojifunika simama uwahofishe watu. Indhar ni kuwahofisha watu, maana watu wasikai kana kwamba hawana Mola aliyewaleta duniani, kana kwamba hawana sheria, wako juu ya sheria. Kuna moto ambao umeandaliwa adhabu, wanadamu na majini wataingia. Sasa wao wanadamu wako sehemu mbalimbali, kuna wengine hawajui chochote katika dini yao. Ndio maana Mwenyezi Mungu anamwambia mtume wake, simama uwahofishe watu na adhabu, na adhabu iliyoandaliwa wale ambao watakanusha amri za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kumbe tumekuja hapa kutembea ndugu zangu, kama mnavyoona ni mbali, lakini khuruj kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ni kitu muhimu sana, na Allah anapenda watu wapate kujua dini yake. Na Mwenyezi Mungu, wama kunna muadhibina hatta nab'atha rasula, anasema kwamba sikuwa mwenye kuadhibu watu mpaka nilipowatumia mjumbe. Kumbe dawa ni lazima ifanyike. Tuko hapa ndani ya Risalatv10 tukifanya harakati kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Warahmatullahi wabarakatuh. My name is Maria Mahula from Etengani, Manguzi. I just want to say I'm so happy to saw those people they are here in my house. I'm so happy because it's been so long I needed people like them to come and see the situation of the place we're staying. Those here behind me, it's my children. These children, they're attending madrasa, but it's too difficult because I have no power that I can get the transport for them to go to madrasa every time. But they like madrasa very much. And even me, I'm not happy because they are not attending madrasa every day because of the transport. So since they are here, I just asking them and asking Subhanallah wa Ta'ala to give them maybe power to helping me to finding the transport to take my children to the madrasa. I will be so happy if that thing can happen. Jazakumullah. Salam.